Kwa majina naitwa Joseph Kimathi. Mimi ndio chairman wa jamii ya Watigania wale wanaishi pale Isiolo. Kwa sababu tunafuata steps za huyu baba wetu, ningependa nizungumze tu jambo kidogo, na ningependa niambie Our Excellency our Governor kwamba wakati tumekuwa na huyu mzee alikuwa anatuonyesha nyayo ambazo zile tutafuata, haswa kwa wakati huu tumepoteza ng'ombe zaidi ya 1,000. Na lile tungeomba bwana gavana ni tukitoka hapa tusaidie vyenye tutaweza kupata zile ng'ombe, kwa sababu zimepotea, ni za watu wale tunaishi na wao, na ni wengine ni wale ninaongoza katika jamii ya Watigania na unawajua. Tungependa tupewe ndege iweze kupanda ile mlima, zile ng'ombe ziko pale ziweze kurudi. Hiyo ndio kilio tuko nayo bwana gavana, na tunajua uko na uwezo. Tunajua uko na uwezo. Na tunajua kuna wakati ngamia zilipotea zaidi ya 200, na saa hiyo hiyo gavana, ningependa gavana anisikize. Saa hiyo hiyo gavana aliweza kuomba ndege ikapanda juu na zile ngamia ziliweza kurudi. Hivyo hivyo ndivyo tunangependa utusaidie tuweze kupata zile ng'ombe, na tunajua mahali ziko. Tukipata ndege tutaongoza mpaka zile ng'ombe ziko pale mlima ile ya Kipsing iweze kutoka.
Mambo ya ng'ombe imeongelewa. Wacha niongee mambo ya ng'ombe kidogo. Hata leo nimeongea na Profesa Kindiki kuhusu mambo ya ng'ombe, na pia nimetafutana na mjumbe wa hii area Mutunga pamoja na Mpuri ya Puri na pia gavana wa Meru, kwa sababu hii ng'ombe imeibiwa kutoka nini? Meru County, lakini imepita wapi? Isiolo, na imekomea wapi? Isiolo. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi leo hizo ng'ombe zitarudi. Hatuwezi ruhusu watu wanachukua mifugo ya watu ambaye hawajatolea jasho. Mtu amefuga mfugo, ameamka akiwa tajiri, analala akiwa nini? Maskini. Hiyo tabia lazima tumalize. Tunaelewana kweli jamii? Hiyo tabia lazima tufanye nini? Na mimi nataka kuhakikishia kama gavana wa Isiolo, nitaamusha hii viongozi wenu wa Meru, tushikane tuhakikishe hiyo mifugo imefanya nini? Imerudi. Na wale wameiba mahali wako, hatuwezi sema ni Wasamburu ndio wameiba, ni mikora wacha. Na hawa mikora lazima wasukumwe mpaka mifugo ifanye nini? Irudi.
Gavana, wewe wetu uko na uwezo, uko na uwezo wa kuongea na president na kutupea ndege ikae pale 78. Ng'ombe ikiibiwa mara moja inaamuka na iwe na mafuta yake. Kwa hivyo uko na uwezo ya kutusaidia kitu kama hiyo, kwa sababu uko na uwezo. Na hii ng'ombe inajulikana mahali iko, sijui kama ni Surulibi, kuna mlima ingine inakanga pande hii Losu, chini ya huko kwenu huko, hiyo ndio iko na tambarare huko juu, sijui inaitwa jina gani, hapo ndio ng'ombe inapelekangwa. Mimi kwanza kutoka na 1995 2020, maana hii Samburu anapeanga miaka 2, natafuta male wanakujia. Hii rika yetu hiyo, unaona hii wanani yao wameoa waachana na ng'ombe yetu, lakini na ng'ombe yangu anyway, ningeambia Samburu Letimalo, na sio makosa kukuambia vijana waende shule, kwa sababu vile wanaenda kuiba ni kwa sababu hawaendi shule. Na wakati mnatairi hawa, mnawaambia wewe kijana, bila wewe kuenda kuiba hautapata bibi. Sasa nyinyi ndio mnaweka hii vijana morale ya kuenda kuiba. Tafadhali waambie hata bila kuenda kuiba atapata bibi tu.
Naomba niwaambie wananchi, hakuna ng'ombe ilivuka maji ikaingia Samburu. Ng'ombe iko Isiolo County, bwana gavana. Mimi vile Lusu amesema ni kweli, nilikuwa wa kundi iliyoteremshwa na marisasi kwa mlima nikiwa kwa Nyayo, tulikimbizwa na marisasi na ng'ombe ikabaki pale. Na ng'ombe zetu ziko Loruko, ng'ombe zetu ziko Kipsing. Kipsing ni kaunti yako, Loruko ni kaunti yako. Na kwa sababu ng'ombe inajulikana, jana ng'ombe ilirudishwa mbili, haikurudishwa na Wasamburu wa kutoka Samburu County, ilikuja imesukumwa na wazee wawili. Ushahidi, ng'ombe tunayoiona Na ile tunaitisha ingali pale, kwa sababu kuna huo uwezo gavana, hata kabla mambo mengine yote, ongea na viongozi wetu wote, tuone vile tutakavyorejesha mifugo, kilio hii iishe.
Hata ingawa gavana wa hapa hajaongea kuhusu wale ng'ombe ambao wameweza kuibiwa, wewe kama ndugu yetu, wewe kama kiongozi ambaye unatambua wananchi, tunakuomba hawa ng'ombe wakiibiwa kutoka hapa Tigania West, Tigania East, Igembe, wanapita pale kwako Isiolo. Tafadhali, kama kuna vile unaweza mtambua huu kiongozi zaidi, ni kuweza kutafuta njia muhafaka ya kurudisha hawa ng'ombe wetu, kwa sababu watu wetu wamefanywa masikini kabisa. Sisi tunajua mifugo mahali walipo, na mimi nimeathirika kwa sababu baadhi ya wale ambao wananipigia kura mifugo yao imeweza kuibiwa.
Kuna vuguvugu ambayo sisi tulianza kama MCAs wa Isiolo County, Marsabit na not Marsabit, Samburu na Laikipia. Na niliona kama mimi vile tulianza ilizaa matunda sana. Isipokuwa pia tulipata pigo kwa watu wengi. Kuna wengi walijitokeza kutuvunja roho, lakini kuna mengi ambayo tulifanya. Na kwa hiyo vikao ambayo imekuwa, Mheshimiwa Governor, mimi naongea kama mwenyekiti kwa sababu mimi ndio nilikuwa nawakilisha kama mwenyekiti wao wote mpaka CS Kindiki anajua. Ile kitu mimi ningeomba Mheshimiwa Governor, najua kuna shida. Kuna shida hiyo hatukatai. Kuna shida ambayo jamii zetu wanafanya. Ile kitu mimi ningeomba Mheshimiwa Governor, tafuta kikao tukae kwa pamoja ili sisi tukueleze namna tunaweza fanya. Kwa sababu ile approach pengine hata serikali iweze kuchukua juzi haiko saa matunda. Kwa sababu imagine juzi vile ndugu yangu ametaja hapa ng'ombe ilikuwa Kipsing. Mimi siwezi laumu Mheshimiwa Lemantile ama Mheshimiwa Letimalo. Wao watu walienda kwa mlima kweli. Na wakati walienda kwa mlima, polisi waliteremshwa na dakika 5 na wakora. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba mkora ako na nguvu kuliko serikali. Ni aibu sana. Kwa hivyo mimi ningeomba Mheshimiwa Governor, tukae kwa pamoja, kwa sababu sisi watu wengine hatupendi vurugu katika jamii zetu. Jamii ya Wameru ni watu wetu, ni mandugu zetu, ni mashemeji. Mimi kwanza, mimi ni mshemeji wa Wameru, nimeoa kwa Wameru. Na hiyo sikatai. Kwa hivyo ile kitu mimi ningeomba, wakati Mheshimiwa Kiambi hapa analalamika ama pengine Mheshimiwa Moses Kirinji analalamika, ni mimi ndiye analalamikia ama Mheshimiwa Lemantile. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor, kwa sababu sisi wote ni watoto wako. Na hii shida si hata Isiolo County, naweza kukuambia namna hiyo. Huenda ikawa 10% ni ya Isiolo County, lakini 90% ya ile shida ambayo tunaona katika mambo ambayo inapiga jamii yetu, kwa sababu hata sisi tunapigwa kama jamii ya Waturkana, 90% imechangiwa na Samburu County, Mheshimiwa Governor, na Marsabit County. Marsabit County na Samburu County wameunganika, wakapata watu wachache ambao ni wakora ndani yetu wakapitia. Kwa hiyo Mheshimiwa Governor, kaa na sisi tukueleze namna tutatatua hiyo shida, ndio uweze kutafuta pia gavana ya Marsabit pamoja na gavana wa Samburu ili tumalize hii shida, kwa sababu hatuwezi kuishi kila wakati kuongea mambo ya wizi. Tukifanya namna hiyo tutaishi kwa pamoja, na tunashukuru kwa ile kazi unafanya kuunganisha jamii yetu kwa pamoja.
Na nikimalizia, gavana wetu, kwa sababu ni wewe uko hapa, yule gavana mwingine hayuko hapa na hata MP hayuko hapa. Sisi tumezika watu 7 huko kwa wizi wa ng'ombe. Mwaka wakati kabla kura ifike, mwaka wa kura. Saa hii tunasikia ati ng'ombe imeibiwa iko pahali inaitwa Kipsing na tuko na serikali. Sasa hii serikali si wananchi wapatiwe mahindi na njugu wajichunge wenyewe kama serikali haiwezi wachunga. Gavana, mkienda mkutano imekuwa mingi, ng'ombe imeenda mingi hapa Meru. Tafadhali kwa heshima kubwa turudishe ng'ombe zetu hapa nyumbani.